السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأسأل الله المزيد من صلواته وسلامه على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake mbalimbali anazotuneemesha, kubwa katika hizo neema ni hii neema ya uhai, neema ya afya, lakini neema ya amani. Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi amesema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi lahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, atakayeamka asubuhi hali ya kuwa ana amani mahala anapoishi, ana afya katika kiwiliwili chake na ana uhakika hata wa mlo katika siku yake, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyu ni kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemkusanyia dunia katika engo zote. Leo hii ukizungumza neema ya afya, anayetambua thamani yake ni yule ambaye anapigania maisha yake hivi sasa. Juzi hapa nilikuwa katika ndoa, nikaonana na rafiki yangu kipenzi changu ambaye Mwenyezi Mungu amemtahini maradhi ya figo, na alipata nafasi ya kwenda India kwa ajili ya matibabu. Ana utaratibu takriban siku kadhaa kila wiki wa kuhudhuria dialysis, na kila anapoenda anatoa pesa nyingi. Ukiangalia kipato chake ni pesa nyingi sana, lakini mimi na wewe figo zetu zinafanya kazi, hakuna gharama inayotumika kuzifanya figo zetu zifanye kazi vizuri. Hatuwezi kutambua thamani ya hii neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia. Ndugu zangu Waislamu, leo tutamzungumza Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi katika upande wa maridhiano. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha nini kuhusiana na maridhiano? Amesema nini kuhusiana na maridhiano? Ili tuweze kufahamu maudhui hii, ni vizuri muhadhara wetu ukaongozwa na baadhi ya maswali. Swali la kwanza ambalo kila mmoja anatakiwa kujiuliza, maridhiano ni nini? Hili swali la kwanza. Swali la pili, kuna ulazima gani wa maridhiano? Kuna ulazima gani wa maridhiano, na kwa nini viongozi wa dini tunazungumza kuhusiana na maridhiano? Tatu, ni mambo gani yanayokwamisha maridhiano? Lakini mwisho kabisa tutaangalia faida za maridhiano. Tukianza na swali la kwanza, maridhiano ni nini? Kwa tafsiri ya kawaida, mtu akilitazama neno maridhiano Anafahamu haraka kwamba kuna sehemu mbili ambazo zipo katika sintofahamu. Baada ya juhudi za usuluhishi yanapatikana maridhiano. Lakini mimi nilikuwa nataka tuangalie wasomi wa lugha. Kwa mfano tumwangalie Al-Imam Ahmad ibn Faris Al-Qazwini Ar-Razi. Yeye anazungumza kuhusiana na maridhiano katika sura gani? Amesema katika kitabu chake alichokiita Mu'jam Maqayis Al-Lugha, katika kitabu chake ukurasa wa 353 volume 300, amesema al-musalaha, neno zuri linalotafsiri maridhiano katika lugha ya Kiarabu, neno zuri kutumika ni almusalaha. Na almusalaha kwa Kiingereza tunasema ni reconciliation. Almusalaha, maridhiano kwa Kiswahili, kwa Kiingereza tunasema reconciliation. Amesema almusalaha, maridhiano kilugha ni khilafu alfasad, ni kinyume na kuharibu. Maridhiano kilugha ni kinyume na kuharibu. Maana yake ambaye yupo tayari kuridhiana na mwenzake, haijalishi huyu mwenzake ni Muislamu ama sio Muislamu, ni mkubwa ama mdogo, ni mwenzake katika nchi anayoishi au nje ya nchi, huyu nia yake ni kujenga. Na mtu ambaye anakwenda kinyume na maridhiano, maana yake anataka kubomoa, kwa sababu maana ya maridhiano kilugha ni khilaf alfasad au khilaf al-ifsad, ni kinyume na kuharibu. Hii ndiyo maana ya maridhiano kwa mujibu wa tafsiri aliyoieleza bingwa wa lugha al-Imam Ahmad ibn Faris Al-Qazwini Ar-Razi alayhi rahmatullah. Lakini kisheria maana ya maridhiano imekuja katika sehemu tofauti. Wasomi wa fiqhi wana maana ya maridhiano, wasomi wa tafsiri wana maana ya maridhiano, wasomi wa sheria wana maana ya maridhiano ambayo ni tofauti na maana nyingine. Lakini ukizikusanya zote, kama alivyosema al-Imam Ar-Raghib Al-Asfahani, amesema kwamba al-musalaha, maridhiano au as-sulh, yatadhammanu, inabeba izalata asbabi an-nifar baina an-nas, kuondosha yale mambo yote ambayo yanapelekea watu kukaa mbalimbali. Kwa hiyo maridhiano maana yake ni kuondoka kwa kila sababu ambayo inapelekea watu kukaa mbalimbali. Hiyo ndo maana ya maridhiano kwa mujibu wa taarifu aliyoieleza al-Imam Ar-Raghib Al-Asfahani. Na ukiangalia maana hii inaenda sanjari na maana ambayo inaelezwa hata katika kamusi zetu za kisasa. Kwa mfano, ukirejea katika tafsiri katika kamusi ya Tuki, ukirejea katika Oxford Dictionary, utakuta reconciliation, maridhiano, maana yake wamesema ni an end to disagreement or conflict, ni kitendo au ni hali ya kumalizika kwa hali ya sintofahamu au mgogoro uliopo kati ya watu. Mwisho akamalizia wakati anatafsiri maana ya maridhiano kwa kusema and start of a new beginning again, na kuanza mwanzo mpya mara nyingine. Hii ndiyo maana ya maridhiano. Kwa hiyo maridhiano kwa mujibu wa kamusi zetu hizi tulizozizoea za kidunia, Oxford, Tuki, lakini ukiangalia maana zilizoelezwa na wasomi wa sheria katika dini akiwemo al-Imam Ar-Raghib Al-Asfahani, lakini al-Imam At-Tahir Ibn Ashur, tafsiri zote zina maana ya kuwa maridhiano ni ile hali ya watu kurejea kuishi pamoja baada ya sintofahamu zilizojitokeza Wakati wana interact, wakati wanaamiliana. Haijalishi hizo sintofahamu ni za kijamii, haijalishi hizo sintofahamu ni za kielimu, haijalishi hizo sintofahamu ni za kisiasa. Hii ndiyo maana ya maridhiano. Lakini kwa nini viongozi wa dini wanazungumzia kuhusiana na maridhiano? Leo maridhiano ukiyatazama watu wameyaona kama vile yamekaa kisiasa, mrengo wa kisiasa, ni terminology ya kisiasa, lakini sio ya kisiasa. Maridhiano ni terminology ya kidini, na kwa wale ambao wanapenda kusoma vitabu warejee kitabu alichokiandika Dr. Muhammad Ali Sallabi alichokiita Al-Adala wal-Musalaha Al-Wataniya. Ameandika kitabu alichokiita Al-Adala, haki, wal-Musalaha Al-Wataniya, na maridhiano ya kitaifa. Akasema al-adala, haki na maridhiano ya kitaifa ni dharuratun diniya, ni takwa la kidini, wa insania, bali takwa la kibinadamu. Kwa nini maridhiano? Tuangalie Qur'an, tuangalie maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ametaja msamiati unaodokeza maana ya maridhiano katika maeneo ambayo hayapungui 170. Ndani ya Qur'an neno al-musalaha, neno kuridhiana, as-sulh, neno sulh, al-islah, as-salah wa mushtaqatuha, na mjumuliko wa neno sulh, suluhu, maridhiano. Allah Subhanahu wa Ta'ala amelileta ndani ya Qur'ani si chini ya mara 170. Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala neno maridhiano, neno sulhu ameliweka ndani ya kitabu chake kitukufu, na sote tunaamini kuwa hakuna maneno matukufu kama Qur'an. Wa fadlu kalami Allahi ala ghairihi min al-kalam ka fadli Allahi ala khalqihi, ubora wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukilinganisha na ubora wa maneno mengine ni sawasawa na ubora wa Mungu mwenyewe kwa viumbe wake. Sasa huyu aliyetuletea Qur'an ametaja neno sulh, suluhu, upatanisho, maridhiano ndani ya Qur'ani katika maeneo si chini ya 170. Idadi hii ikimaanisha basi itamaanisha umuhimu wa tendo la Waislamu au tendo la binadamu kuridhiana katika maisha yao ya kila siku. Tukiangalia Qur'an katika sehemu moja baada ya nyingine, tunakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja maridhiano katika ngazi tofauti. Ametaja maridhiano katika individual level, katika ngazi ya mtu mmoja na mwenzake, Muislam na Muislamu mwenzake. Akasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, hakikisheni mnatafuta maridhiano kati ya ndugu zenu. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, patanisheni, tafuteni maridhiano kati ya ndugu zenu ambao wapo katika sintofahamu. Kwa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia maridhiano, anazungumzia swala zima la upatanishi katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, na hii ndio tunaita ala almustawa alfardi, katika ngazi ya mtu na mwenzake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia kuhusiana na maridhiano katika ngazi ya familia, kati ya mtu na mkewe, kati ya mtu na ndugu yake, kati ya mtu na familia yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia kuhusiana na umuhimu wa maridhiano. Tuangalie mfano ndani ya Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'rada Fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha wasulhu khair wa uhdhiratil anfusu shuh. Angalieni, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia umuhimu wa maridhiano, umuhimu wa upatanishi kati ya mtu na mke wake. Akasema wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada, endapo mmoja wa wanandoa akaona mazingira yasiyofaa yanayoashiria kuwa mwenzake anampuuza au hamthamini, fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha. Imekuja tena hii kuonyesha msisitizo, sulha ni taukidi. Wasikae wakaachilia hali ikafika sehemu mbaya, bali wanatakiwa wafanye nini? Wapatanishe, wakubaliane, wafikie maridhiano. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akafafanua zaidi kuonyesha kwamba sulhu au maridhiano ni kitu ambacho muhimu kweli kweli. Kwa hiyo akasema fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair, na maridhiano ni jambo zuri. Kama kuna kheri, hakuna kheri kama maridhiano. Kwa hiyo mke na mume wanatakiwa wafanye nini? Waridhiane. Na kuridhiana katika dini, hata kama hakuna tofauti zozote, hata kama hakuna mgogoro, kuna jambo linatakiwa lifanyike, basi lifanyike wakati pande zote mbili zipo katika maridhiano. Tuangalie katika eneo dogo, tumalizie maridhiano katika ngazi ya taasisi, maridhiano katika ngazi ya makundi mbalimbali ya kijamii na maridhiano katika ngazi ya kitaifa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia tukio la mke na mume wakati wanapotaka kufanya maamuzi ya kumwachisha mtoto mdogo ziwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anasema fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawur, na wakitaka mke na mume kumwachisha kichanga chao au kukiachisha kitoto chao ziwa, sawa sawa, fisalan an taradhi, ili jambo la kumwachisha mtoto ziwa lifanyike kwa maridhiano, an taradhi, kwa maridhiano kati ya mke na mume, watashawur na discussion, mazungumzo mapana kuhusiana na maslahi ya mtoto kabla ya kumwachisha mtoto ziwa. Sasa kama swala la kumwachisha mtoto ziwa Mwenyezi Mungu anasema lifanyike kwa maridhiano. Leo watu hatufanyi hivyo. Leo mama anaweza akaona tu amechoka kunyonyesha akasema mimi namwachisha mtoto nyonyo, au baba akasema mwachishe, sawa sawa. Lakini sheria inatutaka swala la kumwachisha mtoto nyonyo lifanyike kwa maridhiano kati ya mzazi wa kiume na mzazi wa kike. Kwa hiyo hapa katika Qur'ani, katika ngazi ya familia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasulhu khair, na maridhiano ni jambo zuri. Lakini mbele akamalizia kwa kusema wa uhdhiratil anfusu shuh. Lakini mara nyingi nafsi zinaongozwa na ubinafsi. Ukiona mahala kuna sintofahamu, lakini ile sintofahamu haimaliziki, ufahamu kuwa wale watu ambao wanatakiwa waingie katika upatanisho au waridhiane, mmoja wao ana nini? Ana ubinafsi. Ndio pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa uhdhiratil anfusu ashuha. Haya ni maridhiano katika ngazi ya mtu na mke wake. Katika ngazi ya makundi, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia hakuacha kuzungumza, akasema wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri la. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, na endapo itatokea makundi mawili yanaingia katika mzozo, fa aslihu bainahuma, mnatakiwa mfanye nini? Msuluhishe. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, kundi moja likikataa suluhu, Faqatilu allati tabghi, pambaneni na kundi ambalo linakataa suluhu, hatta tafia ila amri llah, mpaka hili kundi lirejee katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Ni kuridhiana. Kwa ukiangalia aya ya kwanza kuhusiana na maridhiano kati ya mtu na mtu, maridhiano kati ya mtu na mkewe, maridhiano kati ya kundi na kundi, hapa tunaona kuwa swala zima la upatanishi, swala zima la kuridhiana ni wajibu shar'iyun, ni wajibu wa kisheria. Na hapa nitoe wito kwa viongozi wa dini. Wengi katika viongozi wa dini wana ile hofu ya kuzungumza mambo kama haya. Kwa mfano kuhusiana na maridhiano, mtu anaona kwamba akizungumza atakuwa amejiingiza katika baadhi ya mambo. Hapana, maridhiano ni takwa la kisheria, ni takwa la kimungu. Mwenyezi Mungu anataka binadamu waridhiane, bali maridhiano, bali mapatano ama suluhu lina daraja kubwa kuliko daraja ya sala, kuliko daraja ya funga, kuliko daraja ya sadaka. Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi siku moja aliwaambia masahaba zake, awala adullukum ala, mnaonaje niwaonyeshe jambo ambalo ni afdal, ni bora, min darajati siyami wa salati wa sadaqa, jambo ambalo ni bora kuliko kufunga, kuliko kusali, kuliko hata sadaka. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, tuonyeshe. Mtume akawaambia, jambo bora kuliko kufunga, kuswali na kutoa sadaka ni kupatanisha kati ya watu waliofanya nini? Waliopishana. Hili ni jambo ambalo ni bora kuliko hata kufanya nini? Kutoa sadaka, kuliko kuswali, kuliko kufunga. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuonyesha umuhimu wa kuridhiana. Na tukirejea katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakuta Mtume mwenyewe aliplay part katika maridhiano katika ngazi ya mtu na mtu. Kwa mfano kile kisa cha Ubay. Ubay alipokuwa amegombana na mwenzake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kusuluhisha. Katika mgogoro wa ndoa, Fatima alipopishana na Ali ibn Abi Talib, kama alivyosimulia Sahal, amesema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda nyumbani kwa Fatima, hakumkuta Ali ibn Abi Talib. Akamuuliza mwanaye Fatima, mume wako ameenda wapi? Fatima akamwambia, sijui ameenda wapi, tulipishana kidogo kimtazamo, faghadhabani, akawa amenikasirikia akaondoka bila kuniambia ameenda wapi. Mtume akamtafuta mtu akamwambia, nenda kanitafutie Ali yuko wapi? Yule mtu akahangaika kumtafuta Ali ibn Abi Talib, akaenda kumkuta Ali ibn Abi Talib amelala katika msikiti wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hakumwamsha, akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mkweo amelala msikitini. Mtume akatoka nyumbani kwa Fatima akaenda mpaka msikitini. Kufika msikitini akamkuta Ali amelala mpaka nguo imemtoka, imemwanguka, ile aliyokuwa amejifunika nayo imemwanguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamsha akamwambia, qum ya Aba Turab, amka, amka ewe Ali ibn Abi Talib, amka, amka. Akamwamsha mkwe wake, ikaenda kupatikana suluhu kati ya mtoto wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi na mumewe Ali ibn Abi Talib. Haya ndio alikuwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anataka jamii ifanye nini? Iridhiane. Hili linaenda mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliridhiana na hata wasiokuwa Waislamu. Sote ni mashahidi kuwa hivi sasa tupo ndani ya mwezi wa Dhulqaada. Huu mwezi wa Dhulqaada ndio mwezi ambao ndani yake ilifanyika Sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah ilifanyika ndani ya mwezi wa Dhulqaada, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka Madina akielekea Maka kwa ajili ya kwenda kufanya umra.
Makuraishi wakamzuia, wakamwambia wewe huwezi kufanya umra safari hii. Wakaingia makubaliano, na makubaliano ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameyaingia na hawa Makuraishi kupitia Suhail ibn Amri yalikuwa na masharti magumu kweli kweli, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakubali yale masharti. Alikubali pamoja na kuwa masharti yalikuwa magumu kwa ajili ya kutafuta maridhiano. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali yale masharti magumu, na ikafanyika hii tunayoita sulhu al-Hudaybiyah, maridhiano ya Hudaybiyah kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kati ya Makuraishi. Maridhiano haya Mtume aliyakubali, lakini yaliwaumiza maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Umar anamwambia ya Rasulullah, alasna ala alhaq, tuambie hivi sisi hatupo katika haki? Anamuuliza ya Rasulullah, hivi sisi hatupo katika haki? Mtume anamwambia tupo katika haki. Kwa nini tunakubali unyonge ya Rasulullah? Masharti mbona magumu ya Rasulullah? Mtume anamwambia Umar ibn Khattab, usijali, Mwenyezi Mungu atakuja kuleta kheri na faraja baada ya makubaliano haya. Kwa hiyo tunakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume yeye ni nabiyu al-musalaha, ni mtume wa maridhiano. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda maridhiano. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maridhiano yanatakiwa kufanyika hata kama yule mtu ambaye amekukosea, amekufanyia vitimbi, amekutukana, wewe kama Muislamu unatakiwa ukubali utakapoitwa kwa ajili ya maridhiano kufanya nini? Kukubali yale maridhiano, yaani kwa maana kukubali suluhu, kukubali kupatanishwa. Na kukasirika ni jambo la kibinadamu, kama alivyosema al-Imam Shafi alayhi rahmatullah, man istughdhiba falam yaghdab fahuwa himaru, asiyekasirishwa, ambaye atakasirishwa na asikasirike, huyo ni punda. Wa man isturdhiya falam yardha fahuwa shaytan, na atakayeombwa radhi bwana basi aishe, alafu yeye bado anakomaa anasema mimi kwangu hapa hayaishi, mimi hapana, huyo ni sheitani. Kwa hiyo kwa kumalizia maudhui hii, na baadaye nitatoa nafasi ya maswali kwa kadiri ya muda utakavyokuwa umeruhusu. Kwa ufupi kabisa, tukiangalia Qur'an inataka watu waridhiane. Ndugu amridhie nani? Ndugu yake. Kuna siku moja kuna mtu nilimsikia akawa anasema mtu kamwekea nongwa ndugu yake, sema mimi fulani kwa namna alivyonifanyia huyu, wallahi akiingia peponi mimi natoka. Akiingia peponi mimi nafanya nini? Natoka. Sasa wewe utoke peponi uende wapi? Utoke peponi uende wapi? Huu sio msimamo wa Muislamu. Hata kama umekosewa unatakiwa ufanye nini? Samehe. Bali kuna kipindi Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaingilia kati pale ambapo zinapotokea sintofahamu katika jamii, Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anaingilia kati. Nitakupeni mfano huu wa mwisho. Siku moja kuna sahaba anaitwa Mistah ibn Uthatha. Mistah ibn Uthatha yeye alilelewa na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Baada ya kufa kwa baba yake, Abu Bakar alimchukua mama yake Mistah ibn Uthatha akamlea, akamtazama. Mistah ibn Uthatha akamtazama, akawa anampa kula yake, vaa yake, lala yake, yote inamtegemea Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Lakini ilipokuja tuhuma, skendo kwamba Bibi Aisha amezini na Safwan ibn Mu'talli, mke wa Mtume, wamemsingizia eti amezini na Safwan ibn Mu'talli, huyu Mistah ibn Uthatha naye akaingia katika jumla ya watu ambao waliokuwa wanaenezea taarifa mbaya Bibi Aisha, wakati Aisha ni mtoto wa Abi Bakri na wakati Aisha ni mke wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Abu Bakari akakasirika, akamwambia Mistah, wewe Wa kunielezea taarifa mbaya mimi kuhusiana na mwanangu. Kuanzia leo mimi na wewe basi, ile pesa nilokuwa nakupa ya matumizi kila siku basi, unapolala si usiki tena, vaa yako hainuhusu. Abubakar kaapa, so mimi na Mistah ibn Uthatha basi, kumhudumia kote bado ameshiriki katika kunisambazia fitna kuhusiana na binti yangu, mimi na Mistah basi kabisa. Kilichotokea, Mwenyezi Mungu ili swala kaliingilia kati mwenyewe, akasema wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, isitokee wakaapa watu wenye nafasi wenye uwezo wakaapa wakaacha kuwasaidia watu ambao wamewakosea. Yani sheria inakutaka hata kama mtu amekukosea unatakiwa ufanye nini? Umsaidie. Mimi na wewe tunaweza eh? Unamlisha, unamvisha, unampa pakulala na bado anakusema. Alafu Mwenyezi Mungu anasema wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, wenye nafasi wasiape kiapo cha kuacha kuwasaidia watu wasiojiweza kwa sababu ya makosa wanayoyafanya. Na mwisho swala zima la kutokata huduma, Mwenyezi Mungu akaliambatanisha na msamaha. Mtu ambaye ataendeleza huduma atasamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hamtaki Allah Subhanahu wa Ta'ala akusameheni? Abu Bakar aliposikia maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, bala uhibbu an yaghfira li rabbi, mimi ninapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala anisamehe. Fa'ada ila Mistah, akamrejeshea Mistah, akamrejeshea huduma zote alizokuwa akimpatia. Na riwaya kwa mujibu alipopokea kutoka kwa walimu zangu anasema kwamba kama alikuwa anampa nguo mbili za sikukuu, alikuwa anampa tena nguo nne, akamfanyia mara mbili. Kama kwa siku shilingi 20,000 akawa anampa bei gani? 40,000. Kwa hiyo haya ndiyo maisha ya Muislamu, na msingi wake ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swil man qata'ak, muunge aliyekukata. Bali katika hadithi zimekuja wa khairuhuma man yabda bisalam, mbora wenu ni yule ambaye anayemwanza mwenzake kwa salamu. Leo mtu akikuudhi wewe mtu unakaza, unafanya nini? Unakaza. Nyewe mnaita uso wa mbuzi. Kwa mtu anamwekea uso wa mbuzi, hataki salimiwa, aitikii salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa khairuhuma man yabda bisalam, mbora wenu ni yule ambaye anaanza nini? Salamu. Umekerwa, msalimie. Ukikutana naye msalimie. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Utaratibu wa dini ni kwamba mtu amekukosea, ucha Mungu wako utaonekana pale ambapo yule aliyekukosea wewe unamsamehe na wewe ndio unaanza kumsalimia. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuweza kuiga tabia za Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume ameenda mbali. Kuna siku inaitwa siku ya maridhiano katika sheria ya Kiislamu, siku ya maridhiano. Mtume alipoukomboa mji wa Maka na wale wote waliompiga vita, wote waliompiga vita na waliomtukana wako pale mbele yake, aliwauliza ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hivi mnadhani mimi nitawafanya kitu gani? Wakasemaje? Akhun karimu wa ibnu akhin karimi, wewe ni mtoto mwema na mtoto wa ndugu mwema. Angalieni, Mtume akawaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mimi nimewasamehe. Hii inaitwa siku ya maridhiano, Fathu Makka, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameukomboa mji wa Makka. Ile siku ni siku ya leo kuna maridhiano, lakini sisi Waislamu toka kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam tuna maridhiano day ambayo ilikuwa ni siku ya Fathu Makka, siku ambayo Mtume ameukomboa mji wa Makka na watu walimkosea, hakulipiza kisasi kama alivyofanya Nabii Allah Yusuf. Ndugu zake wa kuchangia baba ndio waliomfanyia vitimbi, wakaenda kumtumbukiza kisimani na kumtenganisha na baba yake. Lakini alipokuwa yeye ndiyo mwenye mamlaka katika mji wa Misri, Aliwaambia, la tathriba alaykum al-yawm, leo mimi siwalaumu, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yenu. Lakini tungelikuwa mimi na wewe kisasi. Muislamu ana roho ya kisasi. Muislamu hatakiwi kuwa na kisasi. Mtu akila nyama yako wewe usile nyama yake, akila nyama yako usile nyama yake. Kwa maana akikusema usimseme, akikufanyia jambo baya usimfanyie jambo baya. Baada ya kuonyesha kwa Uislamu na maridhiano ni vitu viwili ambavyo haviachani, ni pacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha namna nzuri pale ambapo unapokuwa umekosewa nini cha kufanya. Akasema kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, idfa billati hiya ahsan. Unapokosewa usiongeze wewe makosa, ondosha yale makosa kwa njia ambayo ni bora zaidi. Tumeona vizuri eh? Idfa billati hiya ahsan. So mtu amekukosea, amekutukana, na wewe unaanza kufanya nini? Kumtukana? Hapana. Sawa sawa. Na au wewe umekosewa, unataka lile kosa kulirekebisha, unaanza kutumia matusi. Hapana, hapana, tumia lugha nzuri. Lakini pia katika jumla ya addafa billati hiya ahsan, kuondosha jambo baya kwa njia nzuri, pia kuna kitu kinachoitwa atanazulat. Kuna kipindi lazima ukubali kupoteza haki yako ili yale maridhiano yafanye nini? Yafanyike. Kuna kipindi lazima ukubali kupoteza haki yako, na hili tunaliona hata katika maisha ya wema waliotangulia. Sikwambii maisha ya Mtume. Al-Imamu Shafi alayhi rahmatullah siku moja alipishana na mwanafunzi wake, jina lake anaitwa Yunus. Mwanafunzi wake akakasirika, akaondoka, akaenda nyumbani kwake kwa hasira, amepishana na mwalimu wake Al-Imamu Shafi alayhi rahmatullah. Kilichofanyika ni nini? Imam Shafi akatoka nyumbani kwake akaenda kwa mwanafunzi wake. Leo tunaweza? Yaani wewe mwalimu utoke kwako uende kutafuta suluhu kwa mwanafunzi wako. Mimi na wewe tunaweza? Imam Shafi anatoka anaenda kwa mwanafunzi wake, anabisha hodi. Ule mwanafunzi yuko ndani, anauliza, nani yuko mlangoni? Imam Shafi akasema Muhammad ibn Idris. Aliyoko mlangoni anaitwa Muhammad ibn Idris. Yunus anasimulia anasema, nikafikiria Muhammad ibn Idris nani mwingine zaidi ya Shafi? Kufungua mlango anamuona al-Imam Shafi alayhi rahmatullah. Imam Shafi anamwambia mwanafunzi wake, ya Yunus, ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa in lam nattafiq ala mas'ala. Ewe ndugu yangu mwanafunzi wangu Yunus, hivi hatuwezi kuendelea kuwa ndugu hata kama tumeshindwa kuelewana katika baadhi ya mambo? Tumeshindwa kuelewana katika mambo machache. Akamwambia, tajmauna mi'atul masail wa tufarriquna mas'ala. Mwanafunzi wangu, mimi na wewe tunaelewana, tunakutanishwa na mambo mengi. Wa tufarriquna mas'ala, jambo moja tu litutenganishe mwanafunzi wangu. Akamwambia, mwanafunzi wangu, sikiliza, ikrahil khata, chukia kosa, walakin la takrahil mukhti, lakini usimchukie mkosaji. Chukia nini? Kosa. Usimchukie mkosaji. Haya maneno anazungumza al-Imamu Shafi alayhi rahmatullah, sio Sheikh Saidi pale amekukosea wewe unamchukia yeye. Chukia lile kosa alilokufanyia, usimchukie Sheikh Saidi. Chukia kosa alilofanya Sheikh Mursalina, usimchukie nani? Sheikh Mursalina. Chukia kosa alilofanya Sheikh Singa, usimchukie Sheikh Singa. Lakini leo watu wanatoka katika kuchukia kosa wanaenda kumchukia aliyekosea. Idfa billati hiya ahsan, ondosha kosa kwa njia ambayo ina ubora wa viwango. Na haya ndio yalikuwa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi. Kuna mtu mmoja katika njia nzuri ya kuondosha sintofahamu katika jamii, katika Fathu Maka, kuna mtu yeye ndo alikuwa bendera, akawa anapita anasema al-yawmu yawmul malhama.
Leo ni siku ya mapambano, leo ni siku ya maandamano. Mtume akamnyang'anya ile bendera, akampa mwanaye. Mwanaye akasema al-yawmu yawmul marhama, leo ni siku ya maridhiano. Leo ni siku ya nini? Sio siku ya maandamano, sio siku ya mapambano leo katika ukombozi wa Maka. Leo ni siku ya al-marhama, leo ni siku ya maridhiano. Al-yawm tumsa al-Kaaba, leo inavishwa al-Kaaba taji. Lugha nzuri, idfa billati hiya ahsan, ondosha jambo baya kwa njia nzuri, sio katika ubaya unaongezea nini? Matusi, unaongezea kumvunjia mtu heshima yake. Haya sio maelekezo ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na huu ndio Uislamu. Tusiumbishwe, tusidanganywe na maneno ya baadhi ya watu. Sawa sawa, eh? Yani leo Muislamu akizungumzia kuhusiana na mambo tena leo inavyotakiwa hizi maudhui zinavyojitokeza mpya, imetokea maudhui ya maridhiano, mashehe wazungumzie nini? Maridhiano. Sawa sawa. Imetokea jambo ambalo linazungumzia kuhusiana na uharibifu wa miundombinu, mashehe wazungumzie madhara ya uharibifu wa miundombinu. Limetokea swala la ukiukwaji wa haki, viongozi wazungumzie umuhimu wa kutenda haki. Haya ndio maelekezo aliyotuelekeza Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo Uislamu kwa tafsiri fupi, khulasa, fupisho kwa wale ambao hawakupata toka mwanzo, Uislamu unataka maridhiano kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na mke wake, kati ya mtu na mwanaye. Hata mtu na mwanaye, mzazi usimwekee nongwa mwanao, maridhiano yanakosekana. Usimwekee nini nongwa mwanao. Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyu'in waladahu ala birri, anayemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho awe ni msaada kwa mwanaye ili amfanyie wema. Awe ni msaada kwa mwanaye. Ukimwekea nongwa mwanao unakuwa ni sehemu ya msaada, eh? Mtume anasema falyu'in waladahu, mzazi awe ni sehemu ya msaada kwa mwanaye, asimwekee nongwa, asimwekee pazia kwa makosa, amrekebishe kwa kadiri inavyowezekana. Yote nini? Almusalaha, maridhiano kati ya mtu na wallahi, maudhui ya maridhiano ni pana kubwa. Wallahi, kama hakuna maridhiano hakuna pepo. Hakuna maridhiano hakuna pepo. Hakuna maridhiano hakuna kukubaliwa dua. Hakuna maridhiano hakuna kukubaliwa sala yako. Namalizia, hakuna maridhiano hakuna pepo. Hakuna maridhiano hakuna kukubaliwa dua. Hakuna maridhiano hakuna kukubaliwa swala. Tumwangalie Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila siku ya Jumatatu na Alhamisi milango ya pepo inafanya nini? Inafunguliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe kila ambaye anamwabudu na amshirikishi na chochote, isipokuwa mtu ambaye kati yake na kati ya mwenzake kuna mgogoro, isipokuwa mtu ambaye kati yake na ndugu yake, kati yake na raia mwenzake, kati yake na binadamu mwenzake kuna mgogoro. Mwenyezi Mungu katika hali kama hii anawaambia malaika, amdhiru hadhaini hatta yastaliha, hawa msiwakunjulie, msiwatazame, msiwaonee huruma, msiwajumuishe katika rehema zangu mpaka wapatane. Mpaka wafanye nini? Wapatane. Na sote ni mashahidi. Lailatul Qadr tumeikosa kwa sababu kuna watu wawili walifanya nini? Waligombana. Kuntu qad kharajtu liukhbirakum an Lailatul Qadri fatalaha rajulani min almuslimin, nilikuwa nimetoka ili niwaeleze kuhusiana na Lailatul Qadri, wakagombana wawili katika Waislamu. Farufiat ile Lailatul Qadri, nikafanya nini?
Nikasahaulishwa. Na katika riwaya fa unsituha, nikasahaulishwa. Magomvi ya watu wawili tu yamepelekea leo sisi tunahangaika kuitafuta Lailatul Qadr katika kumi la mwisho. Tungeambiwa hata saa fulani ndiyo saa ya Lailatul Qadr, lakini magomvi kati ya mtu na mwenzake yametukosesha Lailatul Qadr. Hapa tunaambiwa milango ya pepo haifunguliwi kwa watu ambao wana mizozo wawili. Sasa kama watu wawili tu, pepo hakuna, Lailatul Qadr hakuna. Je, katika ngazi ya jamii? Kwa mfano katika ngazi ya jamii, kwa mfano hapa Mapipa kuna watu 30, watu 50 hawasemeshani. Hiyo pepo tunaipata? Kama watu wawili tu, Lailatul Qadr tumenyimwa. Watu wawili tu hawafunguliwi milango ya pepo kwa sababu hawaelewani. Je, katika ngazi ya taifa? Kwa hiyo maridhiano ndiyo pepo, maridhiano ndiyo kukubaliwa dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathun la tartafi'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra, watu wa aina tatu swala zao hizi wanazoziswali hizi Mwenyezi Mungu hazipokei. Lakini swala kwa maana ya dua Mwenyezi Mungu pia hapokei dua, kwa sababu swala ina maana mbili. Swala kwa maana ya aqwalun wa af'alun makhsusa muftataha bitakbir wa mukhtatama bitaslim. Hii swala tunayoswali ya kuinama na kuinuka na alhamdu na nini, la tartafi'u salatu, swala yao haipandi fawqa ruusihim, juu ya kichwa chao, shibran, hata kwa shibri moja haipandi kwenda juu. Watu wa aina tatu, wa kwanza simtaji, wa pili wa mra'atun batat wa zawjuha anha sakhit, na mwanamke ambaye atalala hali ya kuwa mume wake amemkasirikia. Yani huyu mwanamke ambaye atalala hali ya kuwa mume wake kamkunjia, hayuko katika maelewano, hayupo katika maridhiano na mume wake, huyu swala yake Mwenyezi Mungu hakubali, na swala kwa maana ya maombi Mwenyezi Mungu afanye nini? Hakubali. Mwingine warajulani mutashahinani, na watu wawili ambao wapo katika sintofahamu, hawana maelewano mazuri. Sasa tutumie tu akili ya kawaida, kama kati ya mtu na mtu yanapokosekana maridhiano, Mwenyezi Mungu anafunga milango ya pepo. Kama mtu na mkewe wanapokuwa hawajaridhiana, huyu mwanamke kama yeye ndiyo sababu na mume kama yeye ndiyo sababu, swala zake na dua zake Mwenyezi Mungu hakubali. Je, inapotokea jamii inakuwa haipo katika maelewano, hali inakuwaje? Hali inakuwaje? Inakuwa mbaya kabisa. Kwa hiyo Uislamu unamtaka kila Muislamu awe upande wa nini? Wa maridhiano, akubali upatanisho. Inapotokea kuna sintofahamu, na hata ikibidi kupoteza haki zake afanye nini? Mtume mwenyewe alikubali kupoteza haki zake. Katika Sulhul Hudaybiyah anaambiwa katika masharti ya mkataba, anaambiwa akitoka mshirikina Maka kuja kwako Madina, mrudishe Maka. Lakini akitoka Muislamu Madina karitadi anakuja Maka, Maka hatumrudishi. Haya masharti yana haki? Haya masharti haya yana haki? Hayana haki. Na hayana haki kabisa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Aliyakubali hiknan lidima, kulinda damu zisifanye nini? Zisimwagike. Yani ni bora baadhi ya watu wakose haki, lakini damu za walio wengi zisifanye nini? Zisimwagike. Haya ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niishie hapa, nitatoa nafasi ya maswali mawili matatu. Baada ya haya niseme sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumemsikiliza Sheikh Singa na mada hii ya maridhiano. Nafikiri kila mmoja wetu Ameifuatilia kwa umakini na ameielewa vizuri. Kwa utaratibu wa mihadhara hii tunakuwa na maswali matatu. Tunakuwa na maswali matatu. Swali la kwanza litoke hapo, la pili hapa na la tatu hapa. Kisha baada ya hapo tutasema nini ambacho kinafuatia. Tunaanza kwa upande wa juu huku upande wa kulia, swali kama lipo. Lakini mtu muulizaji aje hapa. Huku kama yupo wanajitafuta. Hapa kuna swali kipande hichi cha kati. Huku swali hapa lipo. Kwa Sheikh Ahmedi Dubai.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe, mimi nilikuwa nauliza, ulisema baina wazazi wawili baba na mama, endapo watataka kumwachisha mtoto wao lazima kuwe na maridhiano. Sasa mimi nilikuwa nauliza kiilivyo, kuna yule mama ambaye kuwa labda ana mtoto ananyonyesha ndani ya miezi 5 akabeba ujauzito mwingine. Kwa vyovyote pale mama yule yale maziwa yake yanakuwa hafai tena kumnyonyesha mtoto, yanaharibika. Kwa hiyo ni lazima mtoto aachishwe. Sasa pale yule mama itajuzu kwamba kumwachisha mtoto lazima waelewane baba na mama, hilo la kwanza. Lakini na kifungu chingine, kuna yule mtu ambaye yuko katika ndoa akawa na mtoto lakini bado ana mtoto mchanga, labda tujalie hiyo hiyo miezi 5, akabeba ujauzito mwingine. Maybe tuseme labda kwenye mtoto akagundulika na mimba ya wiki 2 au wiki 1. Lakini baba na mama wakashauriana, bana, kutokana na hii situation ya mtoto wetu, hii mimba tuitoe. Sasa nataka kujua ile hukumu yake ikoje?
Nafikiri tushamuelewa na swali hilo ndio moja, mengine hajapatikana. Liko tuchukue yote matatu eh? Haya, lingine limepatikana hapa. Njoo hapa hapa. Unajitambulisha jina, unatokea msikiti wa Kichangani au msikiti mwingine yote, au unatokea Mbezi, popote useme mwenyewe.
Natokea msikiti wa Kichangani.
Hapo hapo. Jina baba.
Kwa jina naitwa Ramadhani bin Baweni, natokea msikiti wa Kichangani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi swali langu linakuja kuhusu mada yenyewe inayohusu maridhiano. Tunajua nchi tarehe 29 Oktoba nchi ilipata misukosuko na hakuna mtu ambaye asajua hapa, kila mmoja anajua. Na shekhe hapa anatuambia maridhiano ndio Uislamu wenyewe. Vipi ni haki kwa mujibu wa Uislamu kwamba tujadili maridhiano kifua mbele bila kupepesa macho na bila kuogopa? Hilo moja. Lakini la pili, vipi katika maridhiano kuna mwingine anataka maridhiano, mwingine hataki maridhiano. Vipi huyu ambaye hataki maridhiano anatakiwa tumfanyeje? Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukrani. Kipande cha pili anasema ambaye hataki maridhiano tumfanye nini? Maana yake sisi umma, Mtume ametaka tuingie kwenye maridhiano kwa kila jambo. Kama ulivyomsikia Sheikh akitambaa ndani ya mada yake Suluhul Hudaibia, vile vile tumeiona ameitaja Sheikh hapo, na ukitazama ni kweli Suluhul Hudaibia ilikuwa na masharti magumu, lakini Sheikh ametambaa, umemsikia hapo. Swali la Tatu tumalize. Niliona mtu kasimama alinyosha huko. Hayupo. Sheikh Singh yupo? Sheikh njoo huko. Njoo kwenye kipaza sauti hichi hapa. Ujitambulishe jina. Mimi Mursalina Osmani Ali Mavere. Unajitambulisha hivyo afu elekea kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Faki Amur Muhammad, natokea msikiti Masjidi Al-Haqi, msikiti Kionga. Swali langu linasema hivi: ikiwa watu wawili wana ugomvi, ikatokezea mmoja wapo akafa bila kuwa ule ugomvi umepata suluhu. Sasa huyu mmoja Allah akampa ibra baada ya mwenzake kufa, akapata ibra kwamba jambo hili tuliokuwa nalo sio zuri. Kwa hiyo akataka kurejea, ni kutaka msamaha. Kwa hiyo afanye njia gani ili yeye awe kanusurika na yule mwenzake alokuwa akaenda kule kapata manusura? Kwa sababu Mtume anasema watu wawili wanapokuwa na ugomvi kati yao, mmoja akifa bila ya kupata suluhu, basi inakuwa mtihani.
Nafikiri tunakwenda vizuri, maswali yako vizuri. Anasema mmoja ametangulia mbele ya haki, yeye kabaki duniani, sasa anataka arejee Mungu, anarejeaje? Maswali yako kwa Sheikh Singa, na alhamdulillah. Sasa Sheikh Singa, mimi nikukaribishe uende kwenda kuyajibu maswali hayo. Tumepata zaidi ya maswali matatu. Zaidi ya maswali matatu. Fali tafadhali.
Na swala zima la kumwachisha mtoto mdogo nyonyo, amesema endapo mke na mume, wakati mke ananyonyesha, mke akapata ujauzito na yale maziwa ya mke yakawa yana changamoto kwa yule mtoto, je, hili linahitaji maridhiano? Sawa sawa? Naam. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi ndani ya Qur'an kwamba in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawur, wazazi wawili mke na mume wakitaka kumwachisha mtoto ziwa, basi hilo swala lifanyike kwa maridhiano kati ya mke na mume. Watashawur na discussion. Tashawur ni discussion, na katika tashawur ni kuangalia madhara na maslaha. Je, katika kumwachisha mtoto ziwa kuna maslahi kwa mtoto? Je, kuna maslahi kwa mama ambaye ana ujauzito mwingine? Au katika kumwachisha mtoto ziwa kuna madhara kwa mama au kuna madhara kwa mtoto? Na sheria wanasema ad-dinu mabniyun ala al-masalih fi jalbiha wad-dar'i lilqabaih, fa in tazahama adadu al-masalih yuqaddamu al-a'la min al-masalih wa dhidduhu tazahumu al-mafasid yurtakabu al-adna min al-mafasid. Maana yake nini? Kama katika kumwachisha mtoto ziwa ndiyo kuna maslahi kwa huyu mama, sawa sawa, anatakiwa kumweleza nani? Mume wake, na mume anayemthamini mume wake hatoleta ubishi. Kwa hiyo isitokee tu akamshtukiza, sawa sawa, wakae katika meza ya mazungumzo. Uislamu unataka watu wakae katika meza ya mazungumzo, mtu na ndugu yake, mtu na mkewe, hata katika jambo la kumwachisha mtoto ziwa. Tumeelewana nafikiri hapo? Naam. Kuhusiana na utoaji wa mimba, mke amepata ujauzito akiwa na mtoto mdogo, na ikaangaliwa kwamba endapo ule ujauzito utaendelea kuwepo utaleta shida. Sasa hii shida, haya madhara lazima yaelezwe na madaktari. Madaktari ndio wafanye nini? Waeleze, sio mtu tu anajikadiria mwenyewe, wataalamu.
Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Na ahla dhikri katika maswala ya maradhi, katika maswala ya afya ni madaktari bingwa. Kwa hiyo waulizwe kuhusiana na ile mimba, kwa sababu Uislamu haushauri, hauruhusu swala zima la utoaji wa mimba. Uislamu haushauri, hauruhusu utoaji wa mimba isipokuwa katika mazingira ya kulazimika, isipokuwa katika mazingira ya kulazimika. Nafikiri nimeeleweka hapo. Naam. Kwa hiyo na hili linaenda katika kaida ile la dharara wala dhirara. Kama mimba itamletea tabu yule aliyeibeba, sheria inasema tusimdhuru yule mama. Kama ile mimba itamletea tabu, yani la dharara wala dhirara, hakuna kudhuru wala kumsababishia mwenzako nini madhara. Hii ndio kanuni ya sheria ya Kiislamu. Swali namba 3, tumeshuhudia matukio yaliyotokea katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 29 Oktoba. Je, ni haki kuzungumzia maridhiano bila woga? Ndo swali lake shekhe anauliza. Je, ni haki kuzungumzia maridhiano baada ya matukio yaliyotokea tarehe 29 Oktoba? Maridhiano ama upatanishi ama usuluhishi ni takwa la kisheria. Usuluhishi, upatanishi, reconciliation ni takwa la kisheria, ni takwa la kidini. Pamoja na changamoto zitakazojitokeza, lazima watu wakae katika meza ya mazungumzo. Sawa sawa? Naam. Kwa hiyo swala la maridhiano ni swala la msingi ili kuliponya taifa, ili kuliunganisha taifa, ili kuwa na focus moja kama wananchi katika taifa moja kuelekea maendeleo ya kiuchumi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka wazi, taifa ambalo linaona kuna migogoro katika ndani yake, alafu wakazi wa hilo taifa au viongozi wa dini au wananchi wakakaa wasiondoe mgogoro uliopo katika nchi yao, wapo hatarini kupata adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, adhabu kubwa. Ma kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun, hakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuiadhibu jamii, sawa sawa, wa ahluha muslihun, na wakazi au wanaoishi katika hiyo jamii wanapatanisha. Mwenyezi Mungu ashushe adhabu. Kinyume chake, kama wanajamii hawataki kupatanisha, hawataki kuondosha migogoro ambayo ipo katika jamii wanayoishi, Mwenyezi Mungu atawaongezea adhabu, na adhabu zipo za namna nyingi. Sawa sawa. Naam. Kwa sababu yasipokuwepo maridhiano, kuna watu ndio watakaokuwa vibaraka, kuna watu watakaotumika, kuna watu watakaoiuza nchi, kwa sababu wao hawajaridhika na kilichofanya nini, kilichofanyika. Kwa hiyo lazima iwekwe meza ya maridhiano, sawa sawa, kati ya pande mbili ambazo zipo katika sintofahamu. Kwa hiyo maridhiano yanatakiwa yafanyike na yanatakiwa yazungumzwe bila uoga, kwa sababu ni takwa, ni amri, ni wajibu wa kidini. Mwenyezi Mungu katika maeneo zaidi ya 170 anataka watu waridhiane. Swali namba 3 nimelijibu. Ni ipi hukumu ya mtu ambaye hataki maridhiano? Ni ipi hukumu ya mtu ambaye hataki maridhiano? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameweka wazi, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah. Yanapotokea makundi mawili, makundi ya kijamii yanaweza yakawa makabila mawili, iqtatalu, wapo katika sintofahamu, katika uadui, katika uhasama, katika msuguano, fa aslihu bainahuma, tafuteni maridhiano kati ya pande mbili ambazo zipo katika sintofahamu. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, kundi moja likikaa pembeni likakataa suluhu, Faqatilu allati tabghi, pambaneni na kundi ambalo linakataa nini? Maridhiano, hata tafia ila amrillah, mpaka lirejee katika amri ya Mungu. Na amri ya Mungu ni nini? Kuridhiana. Mungu anataka mridhiane. Tumeelewana au bado? Tumeelewana? Naam. Yaani hii iko wazi, Mwenyezi Mungu ameweka wazi, faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah, ili halina msalie Mtume. Lakini yote haya yafanyike billati hiya ahsanu, kwa namna ambayo ni nzuri. Nafikiri tumeelewana hapo. Watu wawili wapo katika sintofahamu, msuguano, ugomvi, katokea mmoja amefariki. Kabla ya kumalizana, kabla ya kusameheana, huyu aliye hai anatakiwa kufanya nini? Kama aliye hai ni yule aliyokosewa, sheria inamshauri asamehe, kwa sababu mwenzake yupo katika dhimmatillah, anakutana na yale aliyoyafanya duniani. Akiendelea kumwekewa nongwa, anamuumiza katika safari yake, na yeye Mwenyezi Mungu atampa malipo mazuri akienda kukutana naye huko akhera. Kwa kama aliyebaki duniani ni yule aliyokosewa, sheria inamshauri afanye nini? Samehe. Kama aliyebaki duniani ni yule aliyekosea, anatakiwa kukithirisha kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na kujutia. Mwenyezi Mungu atatafuta, atampa la kumridhisha yule aliyokosewa katika maisha ya nini? Ya akhera, kwa kuwa huyu aliye hai ameonyesha dhamira ya dhati ya kutaka kusamehewa, na akithirishe zaidi kutoa sadaka, akithirishe zaidi kutoa sadaka. Haya ndio maelekezo ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Maswali ndiyokabidhiwa nimeyamaliza, maswali takriban matano.
Pamoja limekuja huku kwa njia mtandao.
Haya, uliza hilo.
Swali limekuja kwa njia ya mtandao kutoka kwa kina mama juu. Maana hapa tuna kina mama kule juu anafuatilia muhadhara huu. Anasema anayemnunia mtu bila sababu yoyote, anayemnunia mtu bila sababu yoyote, kamnunia tu, afanyeje? Yeye kanuniwa tu bila sababu yoyote. Sasa huyu anayemnunia mimi nimfanyeje ili tumalizane?
Sallallahu alaihi Muhammad. Huyu mwanamama anauliza, anasema amekutana na hali hii. Allahumma salli ala. Ana mwenzake amemnunia bila sababu. Sasa yeye ana wajibu gani? Umenuniwa bila sababu, au kwa ni sababu ya kusababisha mnuno kutoka kwa mwenzako. Kile umenuniwa ufanye nini? Wewe timiza wajibu wako kama Muislamu. Wajibu wako ni upi? Unapokutana na ndugu yako Muislamu msalimie. Yeye mwache afanye nini? Anune. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa wa khairuhuma man yabda bisalam. Wachukua khairi hizi. Khairi anapata khairia ni kwa yule ambaye anaanza kumsalimia, anaanzisha story. Yule anaanzisha story ndiye ambaye anapata khairia, anapata ubora. Kwa hiyo wajibu wako wewe sio kumkata. Sil man qata'a, muunge aliye kukata. A'ti man haramaka, mpe aliyekunyima. Huu ndio Uislamu. Sio kwamba mtu amekununia na wewe tena wanahitaji ile usuambuzi. Hapana, hapana, hapana. Una wala Muislamu kwanza, huyu anayenuna anapata makosa, anafanya makosa. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa. Muislamu kazi yake ni kutabasamu. Anapomuona ndugu yake Muislamu anatabasamu, sio ananuna. Leo kuna baadhi ya watu watakutana naye Bishe Mursalina, kukutana naye salamu alaykum, wa alaykum salam. Sasa
Salamu yenyewe kwa kuchuna.
salamu alaykum, wa alaykum salam. Sio Muislamu. Wengine wanafanya hivi Wanaona wakifanya hivi labda ndio wanatengeneza ile respect, ataheshimiwa mtu huyu, yuko serious huyu. Hapana, Muislamu hatakiwi kukunja sura. Laisa bishimati almuslim kukunja sura ile. Abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Mtume mwenyewe ameambiwa hapana, kukunja sura sio tabia nzuri. Sawa sawa. Naam. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia na muda umeenda, nafikiri maswali yote nimejibu. Niseme maridhiano na usuluhishi ni wajibu wetu wa kidini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili amelifanya katika maisha yake ya kila siku. Tumeona maisha kati ya Aus na Khazraji walipopigana kwa muda wa miaka 120. Mtume alipofika Madina alifanya nini? Aliwapatanisha. Alipoona watu wanagombana, watu wa Quba walipopigana, Mtume aliwaambia maswahaba, twendeni tukawapatanishe waliogombana. Kwa hiyo kiongozi wa dini asubiri kuambiwa bwana kuna watu wamegombana. Akisikia tu kwamba fulani na fulani hawasemeshani, chama fulani na chama fulani hakina mahusiano, kundi fulani na kundi fulani, kabila fulani na kabila fulani, yeye ana uwezo wa kuleta suluhisho na maridhiano. Dini inamtaka afanye nini? Baada ya kuyasema haya niseme ja'alana Allahu mimman tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla wa lam yu'thir al-hayata ad-dunya ala al-akhirati allati hiya khairun wa abqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.